Wilaya ya Songea inatarajia kupokea ugeni mkubwa kuanzia tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Wageni ambao wanafika kwenye tamasha la tatu la utamaduni na mgeni rasmi anatarajia kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassani. Kufuatia kuwepo kwa ugeni huo, mkuu wa wilaya ya Songea Mheshimiwa Wilman Kapenjama Ndile amewaagiza wenye viti na watendaji wa serikali katika manispaa ya Songea kuhakikisha wanafanya usafi katika maeneo yote ya manispaa ya Songea na kufanya mji huo kuwa msafi katika kipindi chote cha tamasha la utamaduni, na hata wageni wakiondoka, wananchi wa Songea wanatakiwa kuendelea na utamaduni wa kufanya usafi katika maeneo yao mbalimbali.
Leo tumekutana katika manispaa ya Songea. Kilikuwa ni kikao cha kazi cha viongozi wa mitaa. Walikuwepo hapa wenyeviti wa serikali za mitaa, walikuwepo watendaji wa mitaa, walikuwepo watendaji kata, lakini maafisa tarafa pamoja na wakuu wa idara wote wa manispaa ya Songea. Lengo la kikao cha leo ilikuwa ni kuwajulisha viongozi wa manispaa kwa maana ya hao niliowataja kwamba mji wa Songea au manispaa ya Songea inatarajia kupokea ugeni mzito wa kitaifa mwaka huu siku ya tarehe 20 mpaka tarehe 27. Tunakusudia ama tunatarajia kupokea wageni kuhudhuria tamasha la tatu la utamaduni. Tamasha la tatu la kitaifa la utamaduni mwaka huu linafanyikia katika mji wa Songea. Tumewaita wa viongozi tuwaeleze ili wakauandae umma. Kwa hiyo umma wa Wanasongea na Ruvuma kwa ujumla unaandaliwa kwamba tuna ugeni huo wa kitaifa na tunatarajia viongozi waandamizi wa nchi watakuwepo hapa. Lakini pamoja na hayo, tumetumia fursa hii kuwakumbusha mgeni anapokuja lazima uwe na uso uliochangamka. Lazima ujikwatue vizuri, mavazi yawe mazuri, nyumba yako iwe vizuri, mazingira yako yawe mazuri. Kwa tumewahimiza sana viongozi wa mitaa, wenye viti wetu wa serikali za mitaa hapa pamoja na maafisa watendaji wazingatie usafi, wafanye usafi kwa umakini kabisa katika mji wetu upendeze, ili mtu anapokuja aseme naam, lazima nirudi tena Songea, naenda kuwekeza Songea, naenda kupumzika Songea, naenda kuburudika Songea. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba haya yatazingatiwa na tuko tayari kupokea ugeni huu wa kitaifa. Kwa hivyo ninawahimiza waandishi wa habari na ninyi kama sekta muhimu mtusaidie kusambaza taarifa hizi kwa Watanzania wote kwamba mji wa Songea utalindima kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 20 mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 7 mwaka huu wa 2024, maana tutakuwa na wageni wengi sana.
Na sisi kama chama tunao wenye viti hapa, nyie ndio wenye watu huko, na mkitoka hapo wote kwa pamoja mkashirikiane, sio tu la watendaji peke yao. Na sisi tutaagiza viongozi wa chama, tunataka tuone kila mahali watu wanavyoweka mji sawa, tukijiandaa na kupokea ugeni mzito. Na kupitia waandishi, kwa kuwa mko hapa, niagize tu hapa hapa viongozi wote wa chama kuanzia ngazi ya kata, matawi mpaka mashina. Tunataka kuona CCM ikiwa imeingia kila kona kuweka mji safi. Kwa hiyo tushirikiane na viongozi wa serikali, wanachama na wananchi kuweka mji safi, tukijiandaa na kupokea ugeni.
Kwa upande wao, wenye viti wa mitaa na watendaji wa serikali wa manispaa ya Songea wamesema jipango kuhamasisha wananchi wa maeneo yao kufanya usafi na kufanya mji wa Songea kuwa msafi.
Kwa majina naitwa Leodga William Ngonyani, ni afisa mtendaji wa mtaa Majimaji, pia ni mtendaji ambao tukio linaenda kufanyika. Of course tumepokea maagizo ya mkuu wa wilaya hususan kusafisha mji wetu wa mkoa wa Ruvuma, hasa manispaa ya Songea. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa, wajumbe pamoja na mabalozi wote ili kuhakikisha mji wetu unakuwa safi, na tutahakikisha kwenye tamasha hili la utamaduni tutawashauri hasa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa sababu ni fursa pia. Kama hivyo kuna wageni wanatoka nchi mbalimbali kuja kutembelea mkoa wetu wa Ruvuma, kwa ni fursa kiuchumi hasa kwa wananchi wadogo, wafanyabiashara na wale watu ambao wanahusika kama ngoma, muziki, pia ni muda wa kuonyesha vipaji vyao ili waweze kuonekana.
Mimi naitwa Hassani Omari Mataja, ni afisa mtendaji wa kata Bomba Mbili, Manispaa Songea. Kuelekea zoezi la utamaduni, tamasha la utamaduni Ambalo linatarajiwa kufanyika kwenye mji wetu wa Songea. Sisi kama afisa watendaji wa serikali za mitaa tumejiandaa vyema kwa maana ya kuhakikisha kwamba mazingira kwanza ya maeneo yetu yanakuwa safi, kwa maana ya kuhakikisha kwamba mji wetu na maeneo yetu ambayo tunayasimamia yanakuwa safi na yanakuwa katika mazingira ambayo yanavutia, na hili tunaenda kulifanya kwa kuhakikisha pia na wananchi tunahamasisha ili kushiriki kikamilifu kwenye usafi wa maeneo yetu. Lakini pia kupitia fursa hii ya tamasha la utamaduni tunaenda kutumia fursa hii kuwahamasisha wananchi wetu kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba wote kwa wingi wao wanashiriki kikamilifu kwenye tamasha la utamaduni, kwa sababu pia tunaamini uwepo wa tamasha hili ni fursa pia kwao kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia kimahusiano, kuinteract na watu wengine ambao watafika kwenye eneo hilo la tamasha la utamaduni.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.